Mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa kabisa?
Uko fresh kabisa.
Unajisikiaje kwanza kumaliza mchezo salama?
Tunashukuru tumemaliza mchezo salama, lakini pia ni furaha kwa ndugu zetu Faisali na Bui. Tumefurahi tumemaliza salama kiukweli.
Uwanja umefurika. Ulitegemea haya kuyaona katika visiwa hivi vya Zanzibar?
I say kwanza, I say sijui nisemaje. Zanzibar wanapenda sana mpira. Yaani hiki kitu ambacho umekionyesha ni kitu kikubwa. Na mimi nafikiri msimu unaokuja tena kiwe mara mbili ya hichi. Nimefurahi sana kwa kweli.
Kabla ya mchezo huu wa kirafiki, mchezo uliopita uliweza kuscore katika timu ya taifa.
Ndiyo.
Leo pengine ulitamani sana kufunga katika ardhi ya Zanzibar?
Ya, nilitamani sana lakini Mungu ndo anapanga. Kikubwa ni jambo ambalo limetuleta hapa na tumeweza kulifanikisha salama, hicho ndo kikubwa.
Msuva kama vile mnamkosa. Umeitwa timu Kiba mmechapika. Timu Bui mmechapika. Vipi ndugu yangu leo?
Ndo mpira, ndo mpira, ndo mpira, ndo mpira.
Utaelekea tena Morogoro vipi huko? Pengine utaiambia timu yako tukaze jamani, mimi nimeshafungwa mechi mbili za hisani.
Kweli nishafungwa mechi mbili mpaka sasa hivi. Kwa hiyo lazima nijiulize. Naenda timu Kibwana, lakini pia hapo kule tunaenda kusupport wadogo zetu kama tulivyowasupport Bui na mwenzake Faisali. Kwa hiyo kitu wanachokifanya ni kitu kikubwa na mimi nimefurahi kwa kweli.
Imekuwa mechi aina gani? Mapokezi ya mashabiki, wadau wa soka ni wengi hapa visiwani Zanzibar.
Haya imekuwa mechi aina yake na hii ni kwa upande wao ni mara ya kwanza. Kwa hiyo kama mara ya kwanza wameweza kwa watu wameweza kujaa hivi, nafikiri wakiboresha zaidi ya hivi, na maana kutakuwa kuna vitu vikubwa zaidi ya hivi ambavyo vilivyokuwepo leo. Mimi kwa kweli sina la kusema, ila nawapongeza Zanzibar, nawapongeza nyinyi waandishi wa habari, nawapongeza washabiki, nawapongeza na Faisali na mwenzake Bui kwa hichi walichokifanya.
Ni muda mchache toka kusalia nchini, lakini kumekuwa na matamanio makubwa sana ya Watanzania na wanasoka